Ikiwa ni siku chache zimepita tangu mrembo Mtanzania aliyefahamika kwa jina la Furaha Eli Mndeme maarufu kama Shamona kufariki dunia nchini India na baadaye mwili wake kusafirishwa kuja Tanzania kwa msaada wa Wizara ya Mambo ya Nje kutokana na gharama kuwa kubwa, hatimaye mwili wake umepumzishwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwao Igula mkoani Iringa. Hapo awali, Global TV kupitia kipindi cha Mapito ilifuatilia kwa ukaribu tukio hilo baada ya familia ya Shamona kushindwa kumudu gharama za hospitali alipokuwa akitibiwa nchini India pamoja na gharama za usafirishaji, ambapo dada wa marehemu Dominica Balama alieleza kwa uchungu namna ambavyo wanatamani mwili wa ndugu yao uweze kufika Tanzania na hatimaye imefanikiwa. Shamona alikuwa ni msanii wa Bongo Movie na filamu iliyomtambulisha zaidi ni Mboni Yangu, ambapo humo alicheza na wasanii mbalimbali akiwemo marehemu Sajuki pamoja na Wastara. Shamona ameacha watoto wanne na mume aliyekuwa akiishi naye nchini India. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Mimi nina amani kwa sababu nimefahamu kwamba Furaha amelala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Historia fupi ya marehemu Furaha Eli Mlemba. Furaha Eli Mlemba alizaliwa mnamo tarehe 12 tarehe 1 mwezi wa sorry, tarehe 12 mwezi wa 12 1984, na makosa kidogo hapo ni 84 sio 88, katika manispaa ya Iringa, wilaya ya Iringa mjini. Marehemu alimaliza shule ya msingi Muheza mwaka 1996 na kujiunga na shule ya sekondari Lwandai mkoani Tanga mwaka 2000. Baada ya hapo marehemu aliendelea na shughuli zake binafsi. Furaha alifanya shughuli nyingi binafsi ikiwemo uigizaji, ambapo aliigiza movie nyingi ikiwemo kubwa ambayo iliitwa Mboni Yangu ambayo aliigiza na Wastara pamoja na marehemu Sajuki. Furaha katika shughuli zake za usanii alitumia jina la Shamona. Maelezo ya ugonjwa. Tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2022 marehemu aliumwa ghafla na kukimbizwa katika hospitali ya Sawani iliyopo New Delhi, India, ambapo baada ya matibabu aliruhusiwa, lakini mnamo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2022 hali ilibadilika na hivyo alipelekwa hospitali ya Max nchini India ambapo alilazwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 2022 ambapo umauti ulimfika. Furaha ameacha watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Shukurani. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hatua hii. Naomba watu wa Mungu tumpigie Mungu makofi, haikuwa kazi ndogo. Amina. Kama familia ni vigumu kumshukuru mtu mmoja mmoja, lakini tunatambua mchango wa kila mmoja wenu aliyoko hapa ambaye ameshiriki nasi. Shukurani zetu za dhati ziende kwa serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na ubalozi wa India ubalozi wa Tanzania nchini India. Pia manesi, madaktari, wauguzi na wafanyakazi wote wa hospitali ya Max iliyopo India. Tunashukuru sana uongozi na wafanyakazi wa shule inayoitwa Genesis kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kigumu. Hiyo ni shule ambayo mimi mwenyewe binafsi nafanya kazi. Toka tarehe 1 swala hili lilipotokea, mimi sijawahi kwenda kazini, na kila siku bosi wangu akinipigia simu akiniambia familia haina mbadala, kazi na mbadala. Kwa hiyo alinipa wakati mzuri wa kufanya nikiwa na amani. Zaidi ya
Umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko lao wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali huyu ndugu yetu Furaha Eli Mndeme katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao Kutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunaweka katika mikono yako yeye yenye huruma na kushukuru kwa ajili yote mema yote aliyofanya alipokuwa hapa duniani. Amen. Amen. Basi ndugu yetu Furaha Eli Mndeme, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Amen. Basi sasa naomba kama kuna utaratibu, kama kuna kuaga au ndio basi utaratibu kwa kwenda kumweka nyumba ya milele.
Bwana Yesu asifiwe. Taratibu ya kuaga kwa bahati mbaya kutokana na sababu za na mimi nasikika sauti yangu sio nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokana na sababu za kitabibu tulishauriwa kwamba baada ya kuwa imefungwa tusifungue tena, kwa sababu nafikiri tunajua kwamba mwenzetu amefariki siku 16 zilizopita. Kwa hiyo amewekwa kwenye madawa. Kwa hiyo ilishauriwa pia kwa afya zetu si vizuri tufunue. Kwa hiyo tushauri kwamba tutatumia picha. Mimi nilikwenda kumhakiki Furaha, na Furaha ni mdogo wangu ninayezaliwa naye, mdogo wangu wa mwisho. Ninamjua vilivyo. Mjomba wake alikwenda kumhakiki Furaha, mama yake mzazi alikwenda, na wote tukakubaliana kwamba ndiye yeye. Kwa hiyo naomba tuwe na imani ambao mlitamani kumuona mpendwa wenu ni yeye. Nafikiri tu kwa imani wote tutamke kwamba ni yeye. Wote kwa pamoja tuseme ni yeye. Aliyomo ndani ni yeye Furaha. Kwa hiyo nawaomba tutumie picha kutokana na ushauri wa madaktari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mkimwamini yeye aliyenipeleka muna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakaokuwa hai. Kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimupa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka. Wale waliokufa waliofanya mema kwa ufufuo na wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake kusema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye mbinguni. Amen.
Anayekuzuia usimpokee Yesu utamuacha na ataoa mke mwingine. Wazazi wako wanaokuzuia usimpokee Yesu utawaacha, utakwenda ukiwa peke yako. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako, ni wakati wa kutengeneza maisha yako wewe na Mungu, ya kwamba ninaishi maisha ya duniani, lakini kesho nikifa nina uhakika wa kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe, haleluya. Biblia inasema kisha sisi tulio hai tuliosalia nyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Biblia inasema hata wakati Yesu kuna watu wengine watakuwa ni hai wanaishi hapa duniani. Wao wanasema mchungaji unazungumza nini? Sio mimi, ni Biblia yenyewe inasema. Najua leo ndugu wa Furaha wana huzuni, lakini nipende kuwatia moyo na kueleza ukweli. Hiyo huzuni igeuze ndani ya maisha yako. Ni Wakati wa kutengeneza wewe. Furaha amemaliza wakati wake. Najua mtalia sana, lakini lazima ujue ya kwamba huyu safari yake imeisha. Hata tukilia hawezi kuamka tena. Yesu anawaambia watu, jililieni ninyi na watoto wenu, kwa sababu Yesu anajua kule anakwenda kufa kwa sababu yao. Ni wakati wao wao wajililie wao.
Pole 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 pole.
Hapo mwachie mgeni. Mwachie.
Mwachie. Pole pole.
Mwachie.
Pole pole.
Achia huko. Ehe, ngoja tuachie sasa. Achia, achia, achia. Legezeni huko.
Legeza huko, huku legeza.
Huko legeza kule na kule.
Legezeni huko.
Huyo kwa legeza na huyu kwa sasa.
Hivyo hivyo.
Sasa huyu avute kidogo iende square pale. Huyu huko. Huyu.
Ngoja vuta wewe.
Nyanyua yule alafu bila nyanyua ndio yule.
Ah, saidi hapo zitoke kamba basi.
Mama ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, Mwamba
I'm proud of it. I'm proud of it, my sister. I'm proud.
Nikiitwa hukumuni, roho nina amani, nikivikwa haki.
Haya, ndugu wa karibu, wajomba, baba mkubwa, watu wa familia, karibuni. Majirani, inatosha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.